Mbali na hayo ya utendakazi wa magavana, waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki yuko katika kaunti ya Lamu ambapo alikutana na maafisa wa kamati za usalama. Ziara hiyo imejiri baada ya shambulizi la kigaidi katika kaunti hiyo. Kabla ya ziara hiyo ya Lamu, Waziri Kindiki alikuwa kwenye kaunti ya Embu ambako walifungua afisi za uhamiaji katika kanda ya Mashariki. Alitangaza uzinduzi wa mpango wa kitaifa wa kuhakikisha matokeo ya haraka kuhusiana na utayarishaji pasipoti.
On how far the reforms that we have directed that should take place have cascaded to the region offices, because you can clean up the headquarters but still have bottlenecks in the region offices. And therefore, on Wednesday, we are going to initiate a nationwide rapid results initiative on collection of passports. And we are going to make it mandatory for all the people of Kenya who have applied for passports, and we have printed those passports, we have those passports, they must collect those passports within the period that we are going to announce on Wednesday.